Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru sana Mungu mwaminifu kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Ninakushukuru Mungu wangu uliyetufadhili kwa pendo lako na kutukirimia neema tena nyingine ili tupate nafasi ya kuweza kukutumikia tena katika siku nzuri ya leo. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yetu katika jina la Yesu. Utukuzwe Mungu ambaye umetulinda usiku mzima na kutufadhili na hata kutukirimia nafasi nzuri ya uzima wako tena siku nzuri ya leo. Asante kwa kutuponya na magonjwa usiku. Asante kwa kutuepusha na mauti ya usiku. Asante Bwana kutupa nafasi nyingine hii tukafurahie Bwana, maana hii ni siku nyingine ambayo Mungu umeifanya ili tuifurahie na kuishangilia. Katika jina la Yesu Baba tunakushukuru. Tunaomba utuoshe na kututakasa kwa damu yako Kristo katika roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Utusamehe kwa namna ambavyo tumewaza mawazo mabaya vitandani mwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba yangu ninakuomba ukatutakase, na tunatamani tena kwenda kusikia neno lako la kinabii katika siku nzuri ya Alhamisi ya leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukatuhudumie katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru Mungu kutukirimia neema ya nafasi hii nzuri ili tukaweze kujifunza neno lake tena katika siku nzuri hii ya leo. Bwana Yesu anasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linalotoka kinywani mwake ni la msingi sana kwenye maisha yetu kutuponya. Ni la msingi sana kwenye maisha yetu kutuweka huru. Ni la msingi sana kwenye maisha yetu kutuhudumia. Neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ni la muhimu sana. Linaweza likatupa direction ya wapi tuelekee. Linaweza kutuadabisha, kutuganga, kutufariji na kutuponya. Kwa unaweza ukaona umuhimu wa kusikia neno kutoka kwa Bwana katika siku ili liweze kutusaidia kupambana na pilika za kila siku za maisha yetu. Kristo akapata kusema, ulimwenguni mnazo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Ninatamani kutuona kila wakati tukijibidisha kusikia neno kutoka kwake linalotusaidia kupambana na changamoto za ulimwengu huu. Duniani tunazo changamoto nyingi sana. Na Mungu anatamani kutuona tukitumia kila fursa ambayo anaileta mbele yetu kukabiliana na changamoto hizi. Lile neno la kinabii ambalo anatupa linatusaidia sisi kupambana na changamoto katika mazingira yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka nikuletea neno hili la kinabii kutoka kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 42 mpaka ule wa 44. Luka mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 42 mpaka ule wa 44. Bwana Yesu anasema maneno haya, na nitangulie pia kusema kesho ni Ijumaa, Ijumaa yetu ya kwanza mwezi huu wa 4. Ni uandae moyo wako kwa ajili ya siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, tukaweze kuambatana pamoja kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwenye maombi yetu maalum ya kinabii ya weekend, tukaweze kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo kwa kadiri ya neema ya nafasi ambayo Mungu atakupa, ni kukaribisha kwenye maombi haya popote utakapokuwa, ni kukaribisha twende tukamlingane Bwana. Na kwa neema ya Mungu tutakuwepo kukuletea ujumbe maalumu asubuhi sana wa kubeba kwenye maombi yetu haya, Mungu akaweze kututokea kwa namna ya kipekee kabisa. Luka sura ya 4 mstari ule wa 42 mpaka ule wa 44. Biblia inasema hata kulipokucha alitoka, anamzungumzia Yesu, alitoka akaenda mahali pasipokuwa na watu, makutano wakawa wakimtafuta tafuta, wakafika kwake, wakataka kumzuia asiondoke kwao. Akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Basi alikuwa akihubiri katika masinagogi ya Galilaya. Mpendwa mwana wa Mungu, yako mambo, upo ujumbe ambao ninataka niuseme kupitia fungu hili. Tunamuona Bwana Yesu akiwa nyumbani kwao Galilaya, jinsi watu walivyokuwa wakimtafuta tafuta, na unaweza ukaona kwamba wanamtafuta kwa sababu ndani yao wana kusudi. Wanamtafuta kwa sababu walikwisha kuona kuna kitu alikuwa ametenda juu ya maisha yao kabla ya kuja tena wakati huu. Wanamtafuta kwa sababu kuna kitu alishawatendea. Kwa hiyo walipomuona basi wakamtafuta, watu wakamjia, wanataka wapokee tena kitu kutoka kwao. Na unajua jinsi ambavyo Bwana Yesu kuna vitu vingi alikuwa akiwatendea mahali popote alipokuwa akifika. Mahali popote Yesu anapokuwa, lazima atende jambo, lazima aachilie baraka, lazima afanye jambo, lazima afanye kitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeye alikuwa anafanya kitu. Kama si kuponya, basi alihubiri, aliwafundisha habari njema za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo kila mahali alipokwenda kuna kitu alikifanya. Ndio maana alipofika katika mazingira haya, watu hawa wakamtafuta, wakafika kwake, na si tu kufika kwake wahudumiwe nao, lakini wanamwambia hatutaki hata uondoke kwenye mazingira yetu, hatutaki hata uondoke kwenye mazingira yetu. Mtu yeyote ambaye aliye na Yesu na Yesu amemtendea jambo, anaweza akakubaliana na mimi kwamba hawezi akatamani hata nukta moja Mungu atoke kwenye maisha yake. Unajua mpendwa mwana wa Mungu kwamba sisi pamoja Mungu, pamoja sisi kwenye maisha yetu, pasipo Mungu hatuwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo tunamhitaji Mungu masaa 24, tunamhitaji Mungu kila dakika, tunamhitaji Mungu kila nukta ya maisha yetu, kila sekunde ya maisha yetu tunamhitaji Mungu. Hatutamani Mungu aondoke kwenye maisha yetu. Hatutamani kumwacha Mungu. Mara kadhaa nimeshangaa ninapoona watu wanaweza kumwacha Mungu. Mara kadhaa nimeshangaa ninapoona watu wanakaa mbali na Mungu. Watu hawa wa Galilaya walivyomuona Yesu hawakutamani atoke katikati yao. Hawakutamani atoke katikati yao. Hawakutamani, mpendwa wangu, hawakutamani hata kidogo. Hawakutamani. Tunapokuwa tunatembea na Mungu, hatuwezi kwa hakika tukatamani Mungu atuache. Mara kadhaa nimeshangaa mno ninapoona watu wanamwacha Mungu. Nimeshangaa mno ninapoona watu wanamwacha Yesu kwenye maisha yao kwa sababu tu wanapita kwenye baadhi ya changamoto za hapa na pale. Wenzetu hawa, Yesu alipofika katikati ya viunga vyao, hawakutamani aondoke. Yesu akikaa kwenye makundi yetu, hatuwezi tukatamani aondoke. Yesu akikaa kwenye makanisa yetu, atuokoe, atusamehe uovu, makosa na dhambi, atuponye, atuweke huru kutoka kwenye vifungo mbalimbali. Hatuwezi tukatamani Yesu atoke katikati ya makanisa yetu. Tutatamani kila wakati tumuone Yesu akifanya vitu vikubwa na vya ajabu. Tutatamani Yesu aendelee kutuweka huru dhidi ya vifungo mbalimbali, dhidi ya mapepo, dhidi ya utumwa mbalimbali, tutatamani kila wakati tumuone Yesu kwenye maisha yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, Wagalilaya hawa hawakutamani Yesu aondoke, wakamzuia, wakamwambia, Bwana usiondoke, wako wagonjwa wetu tunatamani waponye, wako ndugu zetu wameteswa na mapepo tunatamani wafungue, wako ndugu zetu uchumi wao umeharibika tunatamani uponye, wako ndugu zetu wanaelemewa, wana shida, mahusiano yao si mazuri, tunatamani waponye. Wakamzuia asiondoke kwao. Lakini kwa ustaarabu wa hali ya juu Yesu anawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, kwa sababu hiyo nalitumwa. Yesu anatumia lugha nzuri ya ustaarabu kwamba Mungu Baba alimtuma kwamba akahubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia. Wenzetu hawa wa Galilaya walifurahia kweli kweli uwepo wa Yesu mahali pale, kwa sababu alikuwa akiwahudumia. Walifurahia kweli kweli, ndio maana hawakutamani atoke pale, walitamani waendelee kufurahia baraka zile. Lakini Yesu anatumia lugha ya kimbingu na ya kistaarabu kwamba hapana, imenipasa pia hiki ambacho ninakifanya kwenu na miji mingine pia nikakifanye, nikawahubiria habari njema za ufalme wa Mungu, na wenyewe waweze kuponywa kama ninyi, na wenyewe waweze kuwekwa huru kama ninyi, na wenyewe waweze kufunguliwa kama ninyi. Akawaambia, imenipasa kwenda kuhubiri habari njema ya ufalme katika miji hiyo pia, maana sikuitwa kwa ajili ya miji ya Galilaya tu. Anasema nimeitwa pia kwa ajili ya miji mingine pia. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ndilo jambo ambalo ninataka niliseme, mpendwa mwana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alivyofufuka katika wafu, alitoa tangazo kwa wanafunzi wa mwanzo aliokuwa nao, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, habari njema ya msamaha niliyofanya pale msalabani. Nendeni ulimwenguni mote. Kuhubiriwa Injili kulipaswa toka tangazo hili lilipotoka ya kwamba isambae ulimwenguni mote, si tu kwa maeneo fulani fulani, si tu kwa maeneo ya mijini tu, si tu kwa maeneo fulani fulani, si tu kwa maeneo ya watu wenye fedha tu, si tu kwa ajili ya watu wenye kariba fulani tu, lakini habari njema ya ufalme wa Mungu inapaswa kuhubiriwa maeneo yote. Mara kadhaa tumeona namna ambavyo tumekuwa na ombwe, kuna gepu la Injili kwenye mazingira yetu, mathalani kwenye mazingira yetu ya nchi yetu ya Tanzania, mathalani kwenye maeneo yetu ya Mtwara, maeneo yetu ya Ruvuma, maeneo yetu ya Lindi, maeneo yetu ya Dar es Salaam, maeneo yetu mbalimbali. Unaona kuna gap kwamba habari njema za ufalme wa Mungu zinahubiriwa kwenye maeneo fulani fulani tu. Mara kadhaa tumeona habari njema za ufalme wa Mungu zimehubiriwa mijini tu. Habari njema za ufalme wa Mungu zimewafikia watu kwenye maeneo fulani fulani tu. Lakini dhamira ya Mungu, anatamani kuona habari njema ya ufalme wa Mungu ikiwafikia watu wote. Hii ndiyo dhamira ya Mungu wetu kumtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo hapa duniani. Anatamani kuona habari njema za msamaha zikienda mji kwa mji. Ndiyo maana Bwana Yesu akawajibu kwa ustaarabu kabisa. Anawaambia, hapana, imenipasa pia kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu hata katika miji mingine pia. Miji mingine pia na yenyewe inapaswa kusikia habari njema za msamaha wa Bwana wangu, wa Bwana wetu Yesu Kristo. Miji mingine pia inapaswa kusikia habari njema za ufalme wa Mungu ili waweze kufunguliwa, ili waweze kuponywa, ili waweze kutolewa kwenye mateso ambayo yamkini wameteswa. Bwana Yesu anawaambia, imenipasa pia kwenda kwenye miji mingine tukawaambie habari njema za ufalme wa Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni agizo ambalo Kristo analipozi kwa watu hawa wa Galilaya. Anawaambia, ndio nimewahubiria habari njema, mnafurahia hiki hata mtamani nitoke hapa, lakini miji mingine pia inapaswa kufurahia hiki ambacho ninyi pia mnakifurahia. Ndio maana akawaambia, lakini hakukomea tu hapo, akawaambia kwa sababu hiyo nalitumwa. Yesu anasema alitumwa kuwaambia watu habari njema. Yeye mwenyewe alipokuwa anakaribia kuimaliza kazi akasema, kama mimi nilivyotumwa na mimi ndivyo hivyo ninawatuma ninyi. Tena akaongezea, akaenda mbali kidogo, akaambia kama kondoo, nawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, nendeni mkahubiri habari njema. Ninajua magumu ambayo mtakutana nayo, ninajua mateso ambayo mtakutana nayo, ninajua mkiingia kwenye miji ya Songea, ninajua magumu mtakayokutana nayo, ninajua mkiingia kwenye miji ya Mtwara, mkiingia Mikindani, mkiingia Lindi, mkiingia Ruangwa, ninafahamu magumu mtakayokutana nayo. Ninajua mkiingia kwenye miji mbalimbali, ninajua ugumu mtakaokutana nao. Ninawatuma kama kondoo katikati ya mbwa mwitu. Ninajua, lakini mimi niko pamoja nanyi. Hawawezi wakawararua, hawawezi wakawala, hawawezi wakaumiza. Msiogope, niko pamoja nanyi. Kama mimi nilivyotumwa, nanyi pia ninawatumeni ninyi. Nendeni mkahubiri, mkawaambie watu wa Songea, mkawaambie watu wa Mtwara, mkawaambie watu wa Lindi ya kwamba msamaha unapatikana kupitia Yesu Kristo pekee. Msamaha unapatikana msalabani kwa Bwana wetu Yesu Kristo pekee. Nendeni mkawaambie. Hizi ndizo habari njema ambazo Kristo anatamani tuzifikishe kwenye miji mbalimbali, si tu mijini. Anataka twende vijijini, tushuke kutoka mikoani kwenda kwenye halmashauri, twende kwenye tarafa, twende kwenye kata, twende kwenye vitongoji, twende kwenye vijiji, tukawaambie. Kuna gepu, mpendwa mwana wa Mungu, kuna gepu kubwa sana leo la injili kati ya mijini na vijijini. Kuna watu vijijini unaona wamepata huduma za mikutano mara chache sana katika miaka yao ya utumishi wao. Unaona wamepata mara chache sana. Mara kadhaa tumetamani kwenda vijijini kwa kadiri ya neema ya nguvu ya Mungu, Mungu anapotupa neema ya kufika, lakini tunafahamu kwamba kuna financial implication katikati yake, kwamba tunahitaji fedha kwa ajili ya kufanikisha kazi hizi. Lakini ni ombi langu kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu anawapa nafasi, twendeni vijijini kwa kadiri ya neema ya nguvu ya Mungu ambao Bwana anatupa. Twendeni tukahubiri pia injili kule. Twendeni tukawaambia habari njema. Wanatamani wapate mikutano ya injili, wanatamani kupata makongamano, wanatamani kupata semina, wanatamani, wanatamani, wanatamani sana. Injili imeegemea sana mijini kuliko vijijini. Yesu aliwaambia Wagalilaya hawa, jamani, nalitumwa kwa kusudi hili, na miji hiyo mingine pia na yenyewe inapaswa kusikia habari njema za ufalme wa Mungu, ili na wenyewe waweze kutolewa kutoka kwenye utumwa wa dhambi, waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi, waweze kuwekwa huru, waweze kufunguliwa, waweze kuwekwa huru. Yesu akawaambia kwa lugha nyepesi, na ndipo akaruhusiwa kutoka katika miji ile na kwenda kuhubiri maeneo mengine. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka nikukumbushe mambo haya matatu. Jambo la kwanza, tukimpata Yesu hatupaswi kumwacha. Tusiruhusu Yesu atoke ndani yetu. Tusiruhusu dhambi. Ninajua kimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kututenga sisi na Mungu. Kimekuwa chanzo kikubwa sana cha kututenganisha na Mungu. Kimekuwa chanzo kikubwa sana ambacho kimetuweka mbali na Mungu. Chanzo kikuu cha kututenga sisi na Mungu ni dhambi. Ndio maana Mungu akasema kwa lugha ya kinabii kupitia kinywa cha nabii Isaya, akawaambia, mkono wangu haujapungua hata ushindwe kuponya, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu. Maovu yenu yamewatenga na uso wa Mungu. Maovu yenu yameufanya uso wa Mungu ageuzie mbali nanyi. Mpendwa mwana wa Mungu, hili ni jambo la kwanza ambalo ninataka ulibebe Alhamisi ya leo. Usiruhusu Yesu atoke ndani ya maisha yako. Usiruhusu Yesu atoke kwenye biashara yako. Usiruhusu Yesu atoke kwenye moyo wako. Usiruhusu Yesu atoke kwenye malango ya nyumba yako. Endelea kumzuia asitoke, ili uendelee Faidi baraka hizi. Jambo la pili nataka uelewe, Bwana Yesu ametutuma tena tukahubiri Injili kwenye maeneo yote. Tusikae mijini tu, tusing'ang'anie mijini tu. Bwana Yesu anataka kututumia. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unang'ang'ania kukaa mijini, lakini Mungu anataka kukutumia vijijini kwa ajili ya utukufu wake. Paulo alipookoka, alipokuwa ameokoka, wakati ule anaenda Dameski akakutana na Yesu, Yesu akamuokoa, anarudi Yerusalemu. Inaonekana ni kana kwamba Paulo alitamani sana kutumika Yerusalemu, maana unajua Paulo alikuwa na wivu mkubwa sana na Waisraeli, alikuwa na wivu mkubwa sana na Wayahudi. Kwenye maeneo fulani anasema, ninatamani sana kuona Wayahudi wenzangu wakiokolewa, ninatamani sana. Wana juhudi katika Mungu lakini si katika maarifa. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Paulo alitamani kuhubiri sana, kutumika Yerusalemu, lakini Yesu akamwambia hapana, toka Yerusalemu, nenda maeneo mengine, hawatauamini ushuhuda wako. Nenda maeneo mengine, mimi ninakutuma kwa watu wengine, ninakutuma kwa watu wa mataifa, nenda kule ukawaambia habari njema ambazo mimi pia nimefanya juu yako. Ndipo Paulo akachukua hatua ya kiimani, akaamua kutoka Yerusalemu. Ndugu, using'ang'anie Yerusalemu, using'ang'anie Yerusalemu kama Mungu amekuita Samaria. Using'ang'anie Yerusalemu kama Mungu amekuita maeneo ya Filipi. Using'ang'anie Yerusalemu kama Mungu amekuita maeneo mengine. Using'ang'anie mjini kama Mungu amekuita vijijini. Using'ang'anie, utapishana na wingu la Mungu, utapishana na wingu la Mungu. Lakini jambo la tatu la kumalizia, mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ametuita. Bwana Yesu anasema kwa kusudi hili naliitwa. Mpendwa mwana wa Mungu, hatuishi hapa duniani bure. Hatuishi hapa duniani bure, tunaishi kwa kusudi. Ndio maana ni muhimu sana kuelewa kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni nini. Ni muhimu sana kujua kusudi la Mungu kwenye maisha yako ni nini. Ni muhimu sana ukatembea kwenye kusudi la Mungu. Mungu amekuita kwa kusudi gani? Mungu amekuweka hapa duniani kwa kusudi gani? Mungu amekuweka Songea kwa kusudi gani? Mungu amekuweka Lindi kwa kusudi gani? Mungu amekuweka Mtwara kwa kusudi gani? Ni muhimu kujua kusudi la Mungu. Kwa kusudi hili Mungu alituita. Lipo kusudi ndugu, ametuita tuweze kumtumikia, tuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu, tuihubiri kwenye maeneo yote. Anataka tulitimize kusudi la Mungu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 36 mpaka 39, Biblia inasema Daudi alipokwisha kulitimiza kusudi la Mungu alilala, alipumzika baada ya kuwa amelitimiza kusudi la Mungu. Mimi na wewe ni jambo la kujiuliza pia, kama Bwana ametuita leo hii tukifa tutakuwa tumelitimiza kusudi la Mungu au la? Hili ni jambo la kutafakari, mpendwa mwana wa Mungu, na kuamua kuchukua hatua. Lipo kusudi. Mungu kukuacha hai Alhamisi ya leo ni kwa sababu ana kusudi na wewe. Lipo kusudi Bwana anataka kufanya kwa ajili ya maisha yako. Lipo kusudi, mpendwa wangu, anataka akusaidie uweze kulitimiza kusudi hilo ili siku ile ukavalishwe taji. Mimi ningependa kuomba kwa ajili yako mpendwa mwana wa Mungu. Inawezekana hujui hata kusudi la Mungu ni nini kwenye maisha yako. Nataka nikuombee Alhamisi ya leo, Mungu aweze kukusaidia. Ninatamani niombe kwa ajili yako mpendwa wangu, wewe ambaye unatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwanzo wa kutembea kwenye kusudi la Mungu ni pale unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu ni kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Yesu ni kusudi la Mungu mpendwa wangu, na anataka akutumie ili uweze kulitimiza kusudi la Mungu ambalo amewekeza ndani yako. Kama hujampokea Yesu, ni ngumu sana kulitimiza kusudi la Mungu. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo safari ya kulitimiza kusudi la Mungu inapoanzia. Ndipo Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako na kuanza mahusiano na wewe, anaanza kukufundisha. Wokovu ni mchakato ndugu, anaanza kukufundisha, kukupeleka katika kusudi lake. Kwa hili ndilo jambo ambalo ninatamani niombe na wewe mpendwa mwana wa Mungu aweze kukusaidia. Kama hujampokea Yesu, kama ulikuwa umeokoka na kurudi nyuma, ninatamani nikusaidie tuanzie hapo. Na wewe ambaye unatamani kuweza kupokea neema hii, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Ninaomba Baba unirehemu katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba Yesu wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ulikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unimiliki na kunitawala siku zote za maisha yangu. Ninakupokea Yesu, uniongoze sasa katika jina la Yesu. Amen. Hongera kwa kuokoka. Hongera kwa kutengeneza maisha yako pamoja na Yesu. Kama ulikuwa huendi kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Mfate mchungaji au kiongozi wa kanisa, mwambie mimi nimeokoka, ninataka nimtumikie Mungu. Ujiunge kwenye huduma, ikiwa ni maombi au ikiwa ni namna yoyote ile, uanze kumtumikia Mungu. Ni vizuri sana usikae nyumbani, nenda kanisani. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Watu wanapojiunga, wanapokusanyika kwa ajili ya maombi na kujifunza neno la Mungu, nenda ukajiunge nao uweze kukua kiroho, na hii itakusaidia sana. Cha niombe nawe kinakukumbusha kesho utakuwa na maombi maalum ya kufunga na kuomba. Usikose kipindi hiki tena, ili tukaendelee kujifunza pamoja nawe. Nitakuletea mwongozo maalum wa maombi ambayo yatatuongoza kwa ajili ya siku ya kesho. Baba yangu, ninakushukuru. Wewe ni Mungu mwema, tena ni Mungu mwaminifu. Sante kwa sababu ya neno lako ambalo Mungu umesema na watoto wako. Neno lako haliwezi likakurudia bure. Neno lako lazima litimize kusudi na mapenzi yako ambayo kwalo Mungu umelitumia. Ninaomba neema yako Baba kwa ajili ya mtoto wako huyu, kwa neno hili ambalo umesema naye. Wako watoto wako ambao wametamani kwenda kuhubiri Injili vijijini ya Bwana, lakini viko vikwazo. Wako vijana wa kike na wa kiume, mioyo yao inawaka, wanatamani kuhubiri Injili, lakini viko vikwazo vimewazuia Bwana, viko vikwazo vimewazuia Kristo. Kama wewe Bwana ulivyotumwa, nasi pia umetutuma. Na mimi ninatamani kuona kizazi cha vijana kikikubali kwenda vijijini, kikikubali kwenda mijini, kwenda kuhubiri Injili yako Baba. Ninawaombea vijana hawa neema ya kukutumikia Bwana, wakaihubiri Injili, wakaliseme neno lako Mungu. Ninawaombea neema katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu Baba ukawe juu yao, uwafadhili, uwatie nguvu, uwawezeshe Bwana. Na kushukuru Mungu wangu katika jina la Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana utaenda kuwa pamoja nao. Utukuzwe Mungu wangu, maana upo katikati yao. Ninaomba kwa ajili ya wagonjwa hawa, wako watoto wako ambao ni wagonjwa, sijui wanasumbuliwa na nini, lakini ninawaombea kila mtu ambaye ni mgonjwa katika jina la Yesu Kristo, miguu yake, macho yake, mgongo wake, tumbo lake, ninaliponya kwa jina la Yesu. Nguvu yako Mungu ikawatamia na kuweka huru. Ninaachilia nguvu yako, ninaachilia neema yako kwa ajili ya siku nzuri ya Alhamisi ya leo, ikawe na baraka juu yao katika kila kazi njema wanaenda kuifanya kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu